Ukuta unatingishika. Huyu kidogo na afadhali. Yule mwingine akiingia ni paka choo kina, yani kinakuwa cha moto. Na wakati kwa hali ya hewa ni ya ubaridi. Yaani akitoka yeye kabisa ukiingia wewe unakutana na hali ambayo kwa kweli hata kuhema huwezi. Ataka katoto aka sio mchezo aka. Kana uwezo wa kupiga kona na kawaika kafunga kenyewe. Nikahodari sana kwa kweli. Yaani imenipiga ile gesi. Sijui kana kulaga gesi. Yesu wangu. Kuja niingie kinyume nyume tu. Yaani paka inanisukuma kama vile ni upepo. Ni hatari kweli. Nyumba nimejenga mwenyewe lakini adhabu ninayoipata mimi. Hiki ni kitu kingine kabisa. Nashinda mpaka kwenda kufanya kazi.
Mzee, shikamoo.
Napokeleaga salamu yako mimi. Vituko unavyonifanyia humo ndani mkwani mimi sijuagi. Nishakusoma siku nyingi wewe, umekuja hapa kunitia hasara mimi. Vitu unavyovitumbukiza humo ndani vinatoka. Ukiingia chooni mara tatu choo kimejaa. Haya, juzi nimechungulia hapo kwenye vipimo vyako nimekuta ndani kuna ngozi ya mbuzi. Kwa hiyo unakulaga na ngozi ya mbuzi kabisa inatoka yenyewe. Haya, jana nimekuta vichwa vya kuku. Yaani choo paka kinatingishika.
Mzee, hapo huku hawafanyi usafi.
Sio kazi yako wewe.
Inabidi tupangane kazi na nizamu, hawafanyi usafi.
Sio kazi yako wewe. Kilichokuleta hapa sikunitia hasara mimi. Yaani limesimama hivi kama mlima Kilimanjaro, alafu lina barafu kwa juu. Nitakuwa naleta watalii hapa. Si ndio lengo lako? Nitakuwa nawaleta watalii hapa waje washangae mlima Kilimanjaro. Huko hapa kwangu upo. Hii adhabu acha niipate mimi, hamna shida. Alexi.
Abe.
Njoni wote, njoni wote. Njoni wote wapangaji wangu hapa. Wapangaji wangu ni wema, mnanipenda, mnafanya kazi nzuri ambayo nimeikubali.
Mzee, una makelele leo.
Alafu sitakagi mazoea.
Mzee Kipara.
Kamba ni na mimi wewe. Ndugu zangu mimi hapa nimewaita. Nyinyi ni wapangaji wangu. Hii nyumba nimewapangisha ili mimi sio mimi nipate adhabu.
Baba nyumba, shikamoo.
Marhaba, habari yako?
Salama.
Mdengenge. Salamu alaikum bana.
Wa alaikum salam.
Bana asifiwe.
Wewe sina tatizo na wewe. Ndugu zanguni hapa wakati mnanionaga nikikaa hapa, mtu akiingia msalani akitoka na mimi naingia kwenda kukagua.
Ndio.
Ah, hebu tulia kwanza. Wewe tukiingia chooni na wewe unafuata una.
Na kwenda kuangalia ujazo wewe. Tena sitaki hata nikuone wewe. Wewe kuna mtu kakutuma. Tena malipo unayolipwa wewe hata Ronaldo afiki.
Baba nyumba.
Ni umeajiriwa kabisa na kampuni, tena ni kampuni kubwa.
Baba nyumba. Ina maana sisi tunapoingia ndani singi nje stock, ndani singi nje stock. Tunafyatua, tunafanya ujenzi wa taifa, wewe uko hapa kwa ajili ya kukagua.
Ukitoka mimi naingia nakagua, naangalia ujazo ule.
Wewe mzee karogwa.
Sasa tabia gani hiyo?
Wewe mzee karogwa wewe.
Huyu bwana anatoaga kitu.
Yaani mimi mwembamba hivi naweza nikatoa kitu kama mlima Kilimanjaro? Una visa. Mke wako kazeeka, siwezi kumtongoza mzee.
Wewe walai nasema hakuna nyumba ambayo unaweza kukaa wewe.
Kwa hiyo unatakaje?
Uliwahi kuwa mwanajeshi?
Kwa hiyo unaonaje?
Siku tatu choo kimejaa ndugu zangu kweli. Kuanzia leo sasa, kuanzia leo gari inakuja. We bwana, nimeangalia ujazo wako sio mbaya sana, utanipa shilingi 2000.
Fungua, fungua.
Alexi, nimeangalia ujazo wako sio mbaya sana, utanipa shilingi 3500. Tuko pamoja eh?
Haina shida baba, haina shida baba.
Haina shida eh? Sasa we bwana, kwa sababu ya ile tabia, yani unachokifanya hapa ndani, niko tayari hata twende mahakamani baba.
Wewe sema nalipa shilingi ngapi?
Nahitaji utoe shilingi 135,000.
Nyo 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 nyo. 125,000 namuona mke wako. Shenzi nini? Wewe mwenyewe ukiingia huko choo kinanuka.
Ukiingia msalani unatoka umeloana.
Kaoge.
Umeloana mpaka na jasho.
Kaoge.
Naomba hiyo pesa yangu ukiingia ndani unipe. Naomba hiyo pesa yangu ukiingia ndani unipe. Na yule kunguru yule kunguru aliotumwa sijui ametumwa na nani.
Nini tena, mbona unaniongezea joto hapa?
Baba mwenye nyumba.
Huu mchezo umeanza lini?
Mimi umesema nitoe bei gani?
3,500 tu, lakini aka kama mchezo umeanza lini?
Basi utanifidia, bora nikupe tu, hela sina. Chukua.
Nini mimi mtu wa sala tano, wewe usiniletee hapa mambo yako hapa. Mimi nasali masala matano na muomba Mungu anipeleke peponi, unataka kuniletea ushafu. Yaani uzeeni hapa uniharibie CV mbele ya Mungu.